Kwa mara nyingine tena na kukaribisha katika sehemu ya 12 ya simulizi itwayo Chozi la Baraka. Ni simulizi iliyotungwa naye Tatu Kiondo na kusimuliwa nami Leonard Peter. Imeletwa kwenu na RK Simulizi. Siku zote katika yale tunayopitia hapa duniani huwa yana sababu. Karibu katika sehemu ya 12 ya Chozi la Baraka.
Tears they come.
Juma aliwaeleza kwamba Benson na Sadiki humpiga Baraka kutokana na utundu wao, na hivyo wapo wanafunzi wenye uelewa na nidhamu kwa kuwaonyeshea upendo wanafunzi wenye ulemavu katika shule hiyo. Wakiwa kwenye maongezi hayo, Juma alimsogelea Baraka na kumtaka waende shule. Alimshawishi na kumtaka apuuze mambo yote aliyofanyiwa, lakini Baraka hakutaka kumsikiliza. Alishikilia msimamo wake ule ule kwamba hatoenda shule. Hakutaka kabisa kusikiliza habari za shule. Hakufikiria yupo mbioni kufanya mtihani wake wa mwisho. Aliwaza sana adhabu alizokuwa akipatiwa shuleni kule. Aliona hakuna haja ya kuendelea kuteseka wakati njia ya kunusurika ipo wazi, yani bora abaki tu nyumbani. Juma alipoona Baraka kashikilia msimamo wake kukataa kwenda shuleni, akaamua kuaga na kuondoka zake. Baada ya mwendo wa kuzunguka hapa na pale, hatimaye Juma alifika nyumbani kwao na kumkuta mama yake akipika chakula cha mchana. Alimsalimia kisha akaingia ndani na kubadilisha nguo zake. Juma alipotoka hakutaka kupoteza muda. Alimsogelea mama yake na kumsimulia habari za Baraka kukataa kwenda shule. Mama yake alimsikiliza kwa umakini mkubwa sana. Kisha alimtaka Juma aondoe wasiwasi wake, kwani yeye atalifuatilia swala hilo na kuhakikisha Baraka anarejea shuleni. Juma alimshukuru mama yake kisha akamwomba alifuatilie swala hilo ili tabia hiyo ikomeshwe mara moja. Mama Juma alipomaliza kupika, alivaa kanga yake kisha akatoka na kuongoza njia kuelekea nyumbani kwa Bimwasi. Hodi zilisikika nyumbani kwa Bimwasi na kuwauliza wenyewe kama wamelala. Hatujalala jirani, karibu, Bimwasi alimjibu Mama Juma. Asante jirani. Vipi jirani, kwema huko? Bimwasi alimuuliza baada ya kumtazama usoni kwake na kuona hali isiyokuwa ya kawaida kwa jinsi alivyokuwa akimtazama. Salama tu, ila nimekuja jirani kujua mambo fulani kuhusu Baraka, Mama Juma alisema huku akikaa kwenye jamvi. Juma amekuja na kuniambia kwamba Baraka amekataa kwenda shuleni. Naomba kujua jirani yangu, kwa sababu gani hataki kwenda shuleni? Mama Juma alimuuliza. Ni kweli jirani, mtoto hataki kwenda shule huyu. Anasema kwamba kuna walimu na wanafunzi wanaompiga bila makosa. Kwa hiyo amechoka kuvumilia, ameamua kupumzika nyumbani. Bimwasi alimjibu. Si unajua Baraka yupo mbioni kumaliza shule? Mama Juma alisema. Ndio hivyo tena, watoto wenye ulemavu wanateseka kule shuleni, Bimwasi alimwambia Mama Juma. Basi mlazimisheni Baraka kwenda shule, Mama Juma alimshauri. Tumejaribu kumbembeleza Baraka ili akubali kwenda shule, lakini amegoma, Bimwasi alimjibu huku akiinamisha kichwa chake chini. Sasa jamii nzima lazima ipate elimu ili itambue haki za watoto wenye ulemavu, Mama Juma alisema. Baada ya maongezi hayo, Mama Juma alimtaka Baraka arejee shuleni, kwani mambo yote hayo watayazungumza na kuyamaliza na walimu wake. Baraka alikubali kwa shingo upande na kuahidi kwamba siku iliyofuata ataenda shuleni. Ilikuwa kama vile Mwalimu Aisha hakujua kilichokuwa kimetokea, hakuyaamini macho yake. Akahisi labda madaktari na manesi Wamembadilishia mtoto wake. Maana siku za mwanzo mtoto wa huyu mama alipewa mama mwingine, lakini siku hizi mambo yamekuwa tofauti. Pia manesi wapo makini, au inawezekana kweli manesi watakuwa wamekosea hawa. Mwalimu Aisha alikuwa anajiuliza kichwani kwake. Alimkumbuka Baraka ni kiasi gani alivyokuwa akimnyanyasa kutokana na ulemavu wake. Hakika ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Mwalimu Aisha. Pamoja na hayo yote, ukweli ulibaki pale pale. Mtoto aliyekuwa amempakata alikuwa mtoto wake wa kumzaa, tena kwa uchungu. Manesi hawakukosea kabisa. Hata yeye mwenyewe alihisi hivyo hivyo kuwa yule ni mtoto wake, ingawa hakupenda kuamini. Ilibidi aamini hivyo. Mtoto alifanana kabisa na baba yake, kuanzia pua, macho na sura kwa ujumla, jambo lililomfanya Mwalimu Aisha kutoyaamini macho yake ni kumuona kwamba mtoto wake alikuwa na kichwa kikubwa. Wakati Mwalimu Aisha akimnyanyasa na kumuonea sana Baraka, hakuwa mjamzito. Baada ya muda alipata ujauzito. Alifurahi sana kwa vile alikuwa hakuwahi kupata mtoto hata mmoja katika kipindi cha miaka 2 ndani ya ndoa yake pamoja na mumewe Maulidi. Wakati huo Mwalimu Aisha analelea mimba yake kwa uangalifu mkubwa sana. Mara kwa mara aliomba mapumziko ya kutokwenda shuleni kufundisha ili mtoto aliyepo tumboni asipate madhara. Miaka ya nyuma aliomba sana ili apate mtoto, ila hakujua angepata mtoto wa aina gani. Ndiyo maana leo hii anashangaa kumpata mtoto kipofu. Alifikiria sana kutokana na aibu atakayoipata, na kutokana na mkosi huo aliona kama yupo ndotoni, lakini alipochunguza vizuri inaonyesha haikuwa ndoto, bali ni ukweli mtupu tena uliodhihirika. Mwalimu Aisha alichoka sana. Alijiona sasa ameumbuka tena hadharani, mchana kweupe, amejifungua mtoto kipofu asiyeweza kuona. Alirejesha kumbukumbu zake nyuma na kukumbuka msemo uliosema, what goes around comes around. Siku zote dunia huwa inazunguka na dunia yetu ipo kama sifuri. Unapoanzia ndipo utakapomalizia. What goes around comes around. Lolote lile unalolifanya, liwe baya au zuri, matokeo yake huonekana. Baada ya siku mbili, walimu wenzake walipata taarifa kwamba Mwalimu Aisha amejifungua mtoto wa kike katika hospitali ya Temeke kama ilivyokuwa kawaida. Waliambizana na michango ilikusanywa, wakaamua kwenda kumpa hongera mwalimu mwenzao. Alikuwa Mwalimu Njaidi na Mwalimu Rebeka, wakaamua kwenda kumpa hongera mwalimu mwenzao. Wakati walimu hao wakiwa mlangoni katika nyumba hiyo, walibisha hodi. Walimkuta Mwalimu Aisha akiwa amempakata mtoto wake mapajani mwake. Alipowaona walimu wenzake, aliingia ndani na kumfunika haraka haraka mtoto wake kwa kitenge kizito. Hakutaka walimu wenzake wamuone, kisha akawakaribisha. Karibuni walimu, alisema huku akiufungua mlango. Tushakaribia, usijali, Mwalimu Jaidi alimjibu, kisha wakaingia ndani na wakakaa. Asante sana, hongera mwenzetu kwa kupata kimwana, Mwalimu Rebeka alimpongeza. Asanteni ndugu zangu, sijui mnakunywa soda gani niwaletee? Mwalimu Aisha aliwauliza walimu wenzake huku akiwatazama usoni. Hebu mlete mtoto ni mbebe, achana na hizo soda, tushakunywa huko tulipotoka. Mwalimu Jaidi alimuomba kumbeba mtoto. Kwa leo tuishie hapa katika sehemu ya 12 ya simulizi ya Chozi la Baraka. Tukutane katika sehemu ya 13. Simulizi hii imetungwa naye Tatu Kiondo na kusimuliwa nami Leonard Peter. Imeletwa kwenu na RK Simulizi.
Asante.